Yesu inanena mema, na asante kwa kuwa imeendelea kunena mema.
Inanena mema kwetu, e Mfalme. Ndiyo Bwana, asante Yesu.
Imenena mema katika maisha ya kila mmoja aliyepo mahali hapa.
Kweli kabisa, imenena mema, e Mfalme wa amani.
Hatukustahili kuwa hai, lakini umetustahilisha.
Ndiyo Bwana, ndiyo Yehova. Yesu, Yesu.
Wako watu wenye rika kama za kwetu hawako duniani tena.
Amen, amen. Amen, amen.
Wengine walishakufa, wengine ni walemavu wako mahospitali, wengine hivi sasa wamekata tamaa ya maisha.
Asante Mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu. Amen, amen.
Bwana Yesu, hawajui kesho yao, hawajui chochote kinachoendelea duniani kwa sababu macho yao yamepofuka.
Ni kweli kabisa, mfalme wa amani. Sasa, mfalme wetu. Yes. Amen.
Lakini sisi Bwana Yesu, kwa kuwa damu yako imenena mema kwetu, tuko mahali hapa tunaliabudu jina lako, tunalisifu, tunasujudu, tunaliitia jina lako asubuhi ya leo.
Amen. Ndio. Tunalisifu, tunaliinua. Amen. Yes.
Tembea nasi Bwana Yesu, mguse mama huyu aliyenyosha mkono wake, mguse baba huyu aliyenyosha mkono wake, mguse kijana huyu na binti huyu, mguse mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Endelea nasi kwa neema uliyotupatia katika damu ya mwanakondoo Yesu. Nimeomba na kuliamini jina lako linatenda. Amen.
Amen.
Amen. Biblia inasema sisi tu wasafiri katika hii dunia, na kwamba heri kamili tutaipata katika starehe ya milele. Duniani tunayo dhiki, lakini iko heri kamili tutaipata katika starehe ya milele, yaani mbinguni. Na kwamba kiongozi wetu safarini ni Kristo, mkubwa kuliko Musa, mkubwa kuliko manabii wote waliopita, mkubwa kuliko mitume wote waliowasikia, mkubwa kuliko makuhani wote. Mwanga wetu safarini ni imani na matumaini kama ya babu zetu, na kama ilivyokuwa kwa Waisraeli walipotoka utumwani Babeli hata Misri, ndivyo na sisi tunavyosafiri. Tutatoka katika utumwa wa dunia hii, tutatoka katika utumwa wa magonjwa, tutatoka katika utumwa wa matatizo mbalimbali, dhiki na njaa, tutaiona heri kamili kwa Baba mbinguni. Kuna watu ambao leo wanapitia mengi, wanapitia matatizo. Wewe unapocheka wako watu wanalia. Wewe unapofurahi wako watu wanaomboleza. Wewe unapopata mtoto unazaa, wako watu huyo mtoto hawajawahi kupata. Wakati wewe unafurahi umepata mtoto na unamtupa jalalani, ama unatoa ujauzito kwa siri bila wengine kujua, wako watu wanatamani hata wangepata kwa bahati mbaya, hata wangepata kitoto kwa bahati mbaya. Lakini wewe Mungu amekupa neema bado, pamoja na hayo unayoyafanya mabaya, bado Mungu anasema niko pamoja na wewe safarini. Tuko katika safari, tunasafiri. Hatujui baadaye itakuwaje, hatujui baada ya ibada hii kipi kinatokea, hatujui baada ya kutoka umepanda bodaboda uliopanda hiyo hiyo, wengine wanapanda, wengine wameumia, wamekufa kwa sababu ya hizo bodaboda, wewe bado unaishi. Wengine wamepanda baiskeli hiyo hiyo, wengine walitembea kwa mguu, lakini walifuatwa na vyombo wakagongwa huko waliko wakafa. Wengine radi zinapotokea wamekufa kwa kupigwa radi, wewe bado uko salama. Tena ulipita kwenye mti ule ule, ulisimama kwenye mti ule ule, ulisimama mahali pale pale. Sikiliza, tuko safarini. Ukijua uko safarini, utajua namna ya kutembea. Huwezi ukatembea ovyo ovyo, lazima utajua namna ya kutembea, maana tuko safarini. Mwanaume huyo huyo ambaye anaishi na wewe miaka yote, mwanaume huyo huyo aliwabwaga wengine, alishindwa kuendelea nao. Huyo huyo unayemdharau, mwanaume huyo huyo unayemdharau, wako watu wanampigia kelele, wanampigia na magoti, wanaomba kwa Mungu, Mungu nisaidie, haka kajamaa haka kapite pite upande wangu. Wewe unakadharau. Huyo huyo mwanamke unayemwona hafai, kuna watu wanamendea hapo kona, Wanatamani angekuwa mke wao. Wewe unadharau. Sikiliza, hujui wakati unaokuja. Haleluya. Hebu tusome kidogo kitabu cha Injili ya Mathayo ile sura ya 3 mstari wa 5 mpaka ule wa 12. Injili ya Mathayo 3:5 mpaka 12. Haleluya. Okay. Mathayo sura ya 3. Mathayo sura ya 3 mstari ule wa 5 mpaka ule wa 12. Biblia inasema hivi: ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala si sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa moto, kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. 12. Ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Hebu kila mtu aseme, makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Hebu ongea kwa sauti, makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Haleluya. Ukiona neno linasema injili, tunazo synoptic gospel, tunazo injili kithiolojia, ziko synoptic gospel tatu, yani Mathayo, Marko na Luka. Yohana sio synoptic, sio injili kama vile tunavyosema injili ya Yesu. Hizi injili tatu zingeweza kuitwa injili za Yesu. Badala ya injili ya Mathayo, injili ya Luka, injili ya Marko, wangeita, ingeweza kuitwa injili za nani? Za Yesu. Yaliyoandikwa haya ni yale ambayo Yesu aliyasema. Haijalishi Luka hakuwa miongoni mwa wanafunzi, kwa hiyo hakujua habari zote sijui, lakini alizijua habari nyingi sana. Aliviandika vitu vyote ambavyo Yesu alivisema. Hasa katika Injili ya Mathayo tunamuona Yesu anaanza kuzungumza, lakini katika kuzungumza kwake anaweka mifano ya Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alipokuwa akihubiri, anawaambia watu waache hili, watu waache ubaya, watu waache uchawi, waache uzinzi, waache uuaji, waache umbea, waache dhambi. Watu wengi walimuona kama hana akili timamu, maana hata uvaaji wake haukuwa mzuri sana. Alikuwa anavaa kama watu waliochanganyikiwa kidogo. Alikuwa havai yapendezi sana kama vile wengine mnavyopendeza. Alikuwa nyikani anahubiri kama vile mtu asiye na akili timamu. Ameenda mahali ambapo watu sio wengi, kama vile wengine tunavyotaka kwenda kwenye jumuiya ya watu. Yeye alikaa nyikani anahubiri huko kwa shida, ndipo anaanza kusema Sio wote waliokuja kwa sababu ninamhubiri Yesu. Wengine wamekuja ili wapate kutakasika, wapate kupona magonjwa yao. Lakini Yohana anasema yuko yeye ajaye ambaye pepeto lake li mikononi mwake. Mimi siwezi hata kulegeza kitanza viatu vyake. Yeye atabatiza kwa Roho na kwa moto. Yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na anasema wengi wakaujia ule ubatizo wake. Akasema lakini mimi nawabatiza kwa maji tu kwa ajili ya toba. Maji hayajawahi kuondoa dhambi. Ndio maana ukiona watu wanabishana, wanashindana, umebatizwaje? Umebatizwa umezamishwa, au umebatizwa umenyunyizwa maji, umebatizwa maji kidogo, au umebatizwa maji mengi, vyovyote vile wanavyozozana, maji hayaondoagi dhambi. Maji ni kwa ajili ya toba. Na cha ajabu Mungu alivyo wa ajabu, maji ni maji, hata akijaa kikombe ni maji. Haleluya. Huwezi kusema mamaji haya, hata kama yako kwenye mto, huwezi kayaita mamaji. Maji ni nini? Ni maji. Yako kwenye kijiko, ni maji. Hasa Yohana anasema nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini yuko yeye ajaye ambaye pepeto lake li mikononi mwake. Yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Wamama mnajua kupepeta. Wangapi wamama wanajua kupepeta? Punga mkono namna hiyo. Wamama mnaojua kupepeta, punga mkono. Kuna wengine hawajui. Ukichukua mahindi kuyapepeta, umeyaweka kwenye ungo. Kawaida unapopepeta unategemea pumba idondoke wapi? Chini. Au ni mchele. Ukichukua mchele unapepeta, unategemea pumba iende wapi? Chini. Kama ni ngano hivyo hivyo, unapepeta ili ile pumba idondoke chini. Lakini angalia mama anayejua kupepeta, ikiondokea amedondosha mchele chini, anafanyaje? Alafu anaupeleka wapi? Anauokota, anaurudisha kwenye nini? Hakunaga mama mwenye akili ambaye akipepeta mchele umedondoka chini eti anauzoa anauweka pembeni kwamba umeshajipepeta kinganga. Lazima aurudishe kwenye nini? Akipepeta imedondoka mahindi, atayarudisha kwenye ungo. Pumba kwa kuwa zimedondokea chini, hang'ang'ani na pumba, kwa sababu pumba ndizo anazozipepeta. Halo? Halo, unanielewa? Hata sisi wanaume tunaojua kupepeta ndio tunavyopepetaga hivyo. Mahindi yakidondoka chini unarudisha kwenye ungo. Huwezi ukasema nitayapanga huko huko, yameshajipepeta haraka haraka yenyewe yakae huko. Unarudisha kwenye ungo. Ndivyo Yesu alivyo. Haleluya. Ndivyo Yesu alivyo. Pepeto lake li mikononi mwake. Yeye atapepeta kwa kutenganisha makapi na ngano. Sikiliza, ndio maana hata makanisani ukijitenga, wachungaji wanachofanya ni kukurudisha kwenye ungo. Hawakukalishi pembeni. Hivi eti ukae huko, basi kama wewe utaendelea kusali endelea, lakini ukae pembeni. Hawafanyi hivyo. Lazima wakurudishe kwenye ungo. Tuko pamoja? Wanakurudisha kwenye ungo ili watakapoanza kupepeta mengine yachanganyike na mengine. Ndio maana uliwahi kujitenga, lakini leo wanakuona umeokoka zaidi kuliko hata yule ambaye hakuwahi kujitenga. Kwa nini? Kwa sababu ukichanganya Ungo, hutajua kipi kilidondoka chini likaokotea kwenye ungo. Unajisafisha. Sio kama unanielewa sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Unapopepeta lazima unapepeta, unaangalia ungo kwamba kile kitu kinaruka juu kinarudi kwenye nini? Ukiona kimeondoka kwenye ungo, maana yake hakikuwa hapo, lazima ukirudishe kwenye ungo. Mama anayejua kupepeta anataka akipepeta mchele ukipanda juu urudi kwenye nini? Mahindi yakipanda juu yarudi kwenye nini? Ndio maana hata mchungaji mzuri ni yule ambaye akiona umejitenga atakutembelea, maana anataka urudi kwenye nini? Kwenye ungo. Haleluya. Sasa Yesu ndiye pepeto lake, na huyo ndio atakayepepeta wa mwisho, atakayetenganisha makapi na ngano. Sikiliza, mara nyingi unapepetwa. Wengine unapepetwa na majaribu, mwingine unapepetwa na wanaume, mwingine unapepetwa na wanawake, mwingine unapepetwa na watoto wanakusumbua, mwingine unapepetwa na majirani wanakutesa. Majirani wengine hata ardhi kidogo anataka kila siku aendelee kukata, asogee kwenye eneo lako kila wakati aendelee. Ni wanapepeta hao, lakini lazima urudi kwenye nini? Wewe pepetwa wanavyotaka kupepete, lakini ng'ang'ania kwenye nini? Haleluya wateule, haleluya wateule. Watu wanajua kupepeta, lakini hata wangekupepeta wakikurusha juu, wewe ng'ang'ania kwenye ungo, usiondoke kwenye ungo. Wewe ng'ang'ania kanisani, hata kama wengine hawakupendi, wewe ng'ang'ania tu, ng'ang'ania, maana mpepetaji yupo. Yesu anayetupepeta, yeye atatenganisha makapi na ngano. Wewe ng'ang'ania kwenye ungo. Wakikusema vibaya, ng'ang'ana kwenye ungo. Wakikutukana, ng'ang'ana kwenye ungo. Watu wengine wanasema nawaachia na kwaya yao. Tuachie. Unatuachieje kama unajua wewe uko kupepetwa? Ng'ang'ana kwenye ungo. Wakikusema vibaya kwenye kwaya, sema siwaachii, nang'ang'ania hapa hapa. Unashangaa mtu eti anasema asante kwa kunitenga mchungaji. Unafurahia kutengwa? Ukitengwa kanisani, kwanza kanisa Moravian lina utaratibu mzuri, halisemi limekutenga, umejitenga. Maana yake kadhambi kako ndio kamefanyeje? Sasa watu wengine wakijitenga ndio wanaacha kabisa hata kuonekana kanisani, anakuwa kama ni kuku vile ameloa, amelosha. Sikiliza, nakwambia asubuhi ya leo, ng'ang'ania kwenye ungo, usiondoke, maana atakayetenganisha ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo. Mimi hawanisikilizagi kabisa kanisani. Halafu sisi ni wa zamani kwenye lile kanisa toka tumeanzisha, lakini hawajawahi nipa hata ushemasi udikoni sijui. Hili kanisa nitafuta tu kanisa lingine. We mpendwa, kanisa lingine hilo ndio hata mchungaji hakufahamu tena, hana muda hata wa kukusalimia. Yuko anayepepeta kwa haki, yeye atatenganisha makapi na ngano. Usijitenge mwenyewe, usitengwe na watu. Eti mimi Kitulano, unajua wananisumbua sana, na waachia Kitulano chao, nakwambia imekula kwako, waachie. Kuna wengine tunaposali ndipo tunapopendeza kidogo. Tukiacha kusali, yani sisi ni wachafu kuliko walivyo wengine. Jamani, hebu mwangalie mwanakwaya mwenzio, mwangalie mwanakwaya mwenzio. Mwambie ako kasale vipi, ungekashona kama ungekuwa usoni. Kama ungekuwa usoni wewe ungeshona ako kasale yako. Tunapendezeamo. Sasa kama unapendezea Yesu afu unataka kuondoka, lazima uchafuke. Wako watu tumesoma nao leo tukionana mitaani, yaani wamechakaa kabisa, lakini tumesoma nao. Sisi tunaendelea kudunda kwa Yesu. Yuko atakayetenganisha makapi na ngano, ni Yesu peke yake. Mng'ang'anie Yesu asubuhi ya leo. Mng'ang'anie Yesu kabla ya mwaka haujaisha. Mng'ang'anie Yesu kabla ya mwaka haujaisha. Ng'ang'ana kwa Yesu, ng'ang'anie kwenye ungo. Wakikutukana sema nitang'ang'ana kwenye ungo. Wakisema uwezi, nitang'ang'ana kwenye ungo. Wakisema hatafika, nitang'ang'ana kwenye ungo. Wakisema sijui huyu hafai, nitang'ang'ana kwenye ungo. Wacha wakuite kielele, wakuite una haraka, wakuite vyovyote, wakuite vyovyote, lakini wewe ng'ang'ana kwenye ungo. Alafu akisema wewe una kielele, sema yeye ndio aliyenilandisha ni Petro mtume. Mtume Petro alikuwa na kielele. Yaani hakuna mtume aliyekuwa na kielele kama mtume Petro. Lakini ndiye Bwana alimpa kanisa. Ndiye Bwana akasema kwa hii nitalijenga kanisa. Akasema lisha chunga, lisha chunga, lisha chunga, lisha chunga. Si amesema mtumishi hapa, kama waliona kuna kielele. Ninampenda Yesu kwa kuwa Yesu anatuheshimisha hata tusiostahili. Unajua nafasi uliyo nayo ni kwa sababu Yesu yuko pamoja na wewe. Kuna wengine wanaitamani hivyo hivyo. Kumbe Yesu akionekana lazima tuheshimike, lazima tuheshimike. Barabakoshaka. Unaweza ukawa huna mafuta ya kupaka. Ni binti lakini huna mafuta ya kupaka. Wewe hata yale yaliyoko yale mawese paka tu. Wewe Yesu atakupa neema tu.